Madaraja ni kiungo muhimu cha barabara moja hadi nyingine ambayo yanaunganisha mkoa mwingine hadi mkoa wa pili na kuchochea shughuli za kiuchumi. Serikali imekuwa ikijenga madaraja na kuunganisha kijiji na eneo mpaka eneo ili kurahisisha miundombinu na kuchochea maisha ya watu. Na Hadubini tunapita na kutizama madaraja muhimu katika mkoa wa Pwani.
Waswahili wanasema ahadi ni deni. Hadubini habari kwa kina iliahidi kuendelea kukuletea makala zinazohusu miradi mikubwa ya maendeleo ambayo imetekelezwa na serikali zote tano katika nyakati tofauti, kubwa ikiwa ni kuhakikisha mtandao wa barabara unafunguka ili kukuza uchumi wa taifa. Hii leo tunaangazia miradi ya ujenzi wa madaraja makubwa ya mkoa wa Pwani inayounganisha mikoa ya kaskazini, mikoa ya kusini na jiji la kibiashara la Dar es Salaam. Daraja la sasa la Mto Wami lenye urefu wa mita 88.75 lilijengwa mwaka 1959, daraja ambalo kwa sasa halikidhi mahitaji ya magari yanayopita ambayo ni zaidi ya 2000 kwa siku, huku likiruhusu gari moja tu kupita, wakati mengine ya upande wa pili yakisubiri huduma hiyo. Lakini pamoja na hayo, ndilo limekuwa suluhisho kwa miaka 61 sasa.
Ni shida tu, kwa sababu usubiri kule gari inayokuja na wewe ndio upate nafasi ya kupita.
Daraja ni dogo, ni jembamba sana, ametengeneza kwamba lina kona na ambalo linakuwa linasababisha kwamba madereva wakose kupita vizuri. Ina maana kwamba mtu akishatokea Banzwa kule wa Mandela kule, ina maana kwamba anatokea kumsata, ina maana mpaka asimame ndio ili mmoja apite na yeye apite.
Lakini pamoja na umuhimu wake huu, zipo adha za kutumbukia kwa magari na kusababisha maafa.
Kuna gari ya ajali ya petroli, ya gari la mafuta ilitokea pale. Kuna ajali ya abiria iliingia pembeni. Kuna Sharifa pia alitumbukia pembeni, ikasababisha ajali ya kifo za watu, amefariki na watu wengine kuwa majeruhi.
Ilikuwa inaleta jamu ambayo inasababisha labda itapotokea ajali pale, kwa hiyo inaleta jamu kwa muda mrefu, kwa gari zinakuwa zimeblock, hazitokwenda Arusha na nyingine hazitokwenda Dar.
Ni mambo matatu: moja, kusubiriana; pili, mali kupotea kwa kutumbukia mtoni; lakini tatu, vifo vinavyotokana na ajali za magari. Uwezo huo mdogo wa daraja la Wami unagonga kichwa cha Rais John Magufuli na kuamua kulivalia njuga suala hili kwa kujenga daraja jipya lenye uwezo wa kuruhusu magari kupishana kwa wakati mmoja ili kuondoa hasara na pia kupunguza ajali zinazotokea mahali hapo. Hadubini habari kwa kina inamulika ujenzi wa daraja jipya la Wami linalotajwa kuwa na urefu wa mita 510, upana wa mita 11.85.
Ajali zilikuwa nyingi, vifo vya watu mbalimbali, ila natumaini kutokana na ujenzi upya wa hili daraja tunaweza tukapata usaidizi mkubwa sana kupungua kwa ajali na maendeleo pia katika hii sehemu ambayo tunaishi.
Naambia madereva wapunguze mwendo kasi, sababu pia mwendo kasi pia huchangia hata kama barabara ikiwa pana, pia ulevi, ukiwa umelewa huwezi kuendelesha.
Ujenzi huu unajengwa na mkandarasi Power Construction Corporation ya China na kusimamiwa na makampuni mawili, Ilshin ya Korea Kusini na ACE ya Tanzania, kwa gharama ya takriban shilingi bilioni 67.8 ikiwa ni fedha za ndani, ambapo mpaka sasa mradi umefikia asilimia 45 za ujenzi wake. Huyu hapa ni Yudas Msangi, meneja wa TANROADS mkoa wa Pwani.
Nguzo za mwisho tunaziita abutment ziko karibu asilimia 18, na nguzo mbili za mwisho za katikati ziko asilimia 98, na hizi nguzo mbili za katikati ziko karibu asilimia 40, kati ya 40 na 50. Daraja letu hili tunategemea kwamba litatusaidia kupunguza ajali kwa sababu na daraja la zamani lilikuwa katika mlima na lilikuwa kwenye kona kali kiasi kwamba lilikuwa linasababisha ajali. Kwa hiyo tutarahisisha Usafiri kwa wananchi wa Tanzania kwa ujumla, hasa mikoa ya kaskazini na nchi za kaskazini kama Kenya na nchi zingine Uganda. Na tunategemea kazi hii ya ujenzi itaisha tarehe 16 Septemba mwakani 2021. Na kama unavyoona daraja letu tumejenga kwa upande wa chini downstream ni mita 600.
Kutoka hapa Wami Hadubini sasa ni pwani ya kusini. Navutiwa na daraja hili. Hadubini habari kwa kina sasa iko katika daraja la Mkapa. Ni daraja la kwanza kwa ukubwa nchini Tanzania. Daraja hili linaelezwa kuwa na urefu wa mita zisizopungua 970 na ni kiasi cha shilingi bilioni 65 zimetumika kulijenga daraja hili. Daraja hili pia linaunganisha kutoka Dar es Salaam, Kibiti, Lindi na Mingoyo, ikiwa inaunganisha urefu wa barabara isiyopungua kilomita 508. Endelea kuangalia Hadubini habari kwa kina.
Kabla daraja hii ya Mkapa ilikuwa tabu sana kuhusu habari ya usafiri wa kupita hapa kwenye mto huu. Ina maana wakazi wengi wa vipande hivi viwili vyote, ng'ambo ya huu mto na ng'ambo ya huku unakotokea tulikuwa tunapata tabu sana. Kwa hiyo tumeshukuru kwa serikali yetu hii baada ya kutuletea hii daraja. Kwa hiyo tumepata nafuu mkubwa sana namna ya uvukaji hapa katika daraja hii. Kwa hiyo mto maana yake tunavuka kiwepesi zaidi.
Huyu ni Mzee Salum Bonde, anasema daraja la Mkapa ni mkombozi wao.
Hali ilikuwa shida kidogo. Ilikuwa hapa mwanzo, ilikuwa kule kivuko cha feri, ili kule kukitwa feri, kulikuwa pantoni ya kiserikali, alafu linaingia gari moja au mbili. Sasa kuna wakati tu wa magari mengi inapatikana nini ile usumbufu wa kuchelewa, magari yanavyokuwa mengi. Anaweza kulala wakati wa kutoka huko, analala pale siku tatu siku nne. Mwanzo ilikuwa tunatumia pale mitumbwi asili, kivuko cha mitumbwi ndio kimeanza hiyo. Vile vile ilikuwa tatizo kuchukua gari moja moja, kutumia kupalama, anapalama mpaka mbali, kwa anatengua na anakuja kuweka pale. Hayo ndiyo matatizo yalikuweko hapo mwanzo, na ikitokea matatizo hayo mtu hawezi kwenda safari mara moja. Itabidi unapokusudia. Haikuwa kama hivi sasa. Kusema leo mara uko Dar es Salaam, mara uko hapa kwa siku moja, haikuwa tatizo hilo.
Uwepo wa daraja la Mkapa unawavutia wakazi wa Dar es Salaam kutafuta fursa za kiuchumi.
Sababu leo yani nimetoka saa 11 mpaka saa 1 niko hapa. Yaani hapa ninategemea saa 1 ninarudi tena nyumbani kwangu. Kesho nafanya biashara Mbagala kwa raha zangu.
Ikinyesha mvua kidogo tu basi kupita hatupiti, tunakwama, tunakaa siku mbili. Yaani kumbe kutoka hapo Mbagala kufika hapa ni sehemu karibu tu. Sio muda mrefu. Kwa sasa hivi tunatembea tu masaa 3 tushakuwa Kwilili.
Zaidi ya miaka 20 iliyopita wananchi walikuwa wakilala hapa kwa takriban wiki moja, wakihaha kwenda ama kurudi Dar es Salaam wakitokea mikoa ya Lindi na Mtwara. Lakini sasa daraja hili limekuwa chachu ya maendeleo kwa ukanda huu wa pwani ya kusini, huku wawekezaji wakifika katika mikoa hiyo kutafuta fursa.
To invest in Tanzania.
Tuko hapa katika kuhakikisha tunafanikisha uchumi wa viwanda Tanzania, tukianza na zao la korosho ambalo linaweza kuzalisha fedha nyingi. Leo Tanzania inategemea kuuza korosho ghafi katika soko la dunia, lakini kesho tunaweza kuuza bidhaa za korosho moja kwa moja kwa wateja katika soko la dunia.
We support the Honorable John Magufuli's mandate.
Hadubini habari kwa kina inaendelea kuangazia miundombinu hapa nchini. Unajua nini kinakuja wiki ijayo? Endelea kuangalia Hadubini habari kwa kina. Mimi ni Zaituni Mkwama.